Katika historia kuna watu wengi na maarufu waliofanya mambo makubwa katika jamii. Leo ndani ya Busara za Binti tunakuletea historia fupi ya mwanamama shupavu na anayejulikana kwa jina la Bibi Titi Mohamed. Bila shaka nikitamka jina la mama huyu ni wachache wanaoweza kumfahamu, ila walio wengi wanaojua mtaa tu. Hii ni kwa sababu pia mashuleni hatukupata nafasi ya kumtambua mwanamama huyu. Jina kamili la mwanamke huyu ni Bibi Titi Mohamed Mandagwa. Amezaliwa Juni mwaka 1926 na kufariki mwaka 2000. Amezaliwa katika jiji la Dar es Salaam, lakini wazazi wake ni wenyeji wa Rufiji. Mama yake anaitwa Hadija binti Salim na baba yake anaitwa Mohamed. Kwa mujibu wa historia na vyanzo vya habari vinamuelezea mwanamama huyu. Alikuwa ni mmoja kati ya wanawake wazalendo na wa kwanza kushika nyadhifa za uongozi kama vile ubunge na uwaziri nchini Tanzania. Pia alikuwa ni mwanamke wa kwanza kujiunga na harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika. Ndio mwanamke wa mwanzo kupata kadi ya chama cha TANU akiwa anamiliki kadi namba 16. Na ndio mwanamke wa kwanza kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Baba yake alikuwa akipinga vikali juu ya swala la Bibi Titi kwenda shule. Baba yake aliamini endapo mwanamke atakwenda shule basi atakuwa kakengeuka taratibu za dini. Bibi Titi Mohamed alipofikisha umri wa miaka 9 baba yake alifariki. Mama yake alitumia mwanya huo wa kufariki kwa mumewe kumpeleka Bibi Titi shule. Bibi Titi alianza shule ya wasichana Uhuru, hapo alisoma mpaka darasa la 4. Alipofikisha umri wa miaka 14 Bibi Titi aliolewa na mzee ambaye angeweza kuwa hata baba yake. Katika ndoa hiyo Bibi Titi alifanikiwa kupata mtoto wa kike aliyempa jina la Halima. Na kwa bahati mbaya ndoa yake haikudumu kwa kuwa aliolewa kwa kulazimishwa, hivyo alichukua jukumu la kuachana na mume wake huyo. Umaarufu wa Bibi Titi ulianza pindi alipokuwa mdogo, kwani alikuwa ni mwimbaji mzuri wa kaswida alipokuwa akisoma madrasa. Bibi Titi alikuwa ni mwanzilishi wa nyimbo hizo katika maulidi na kupelekea awe na uwezo wa kujiamini mbele za watu. Mnamo mwaka 1954 baada ya TANU kuzaliwa, Bibi Titi ndiye aliyekuwa mwanamke wa kwanza kujiunga na chama hicho. Hii ni baada ya mumewe kuruhusu mkewe kujiunga na chama hicho, ambapo Bibi Titi alifanikiwa kupata kadi yenye usajili namba 16 na akiwa ni mwanamke pekee na wa mwanzo kujiunga na TANU. Mnamo mwaka 1955 tarehe 8 mwezi wa 7, Bibi Titi akiwa ni mwenyekiti wa tawi la wanawake la TANU alifanya mkutano wake mkubwa na kufanikiwa kupata wanachama 400. Alifanya kampeni nyumba hadi nyumba kuhamasisha wanawake na wanaume kujiunga na chama cha TANU ili kuweza kupigania uhuru wa Tanganyika. Alifanikiwa kuzunguka mikoa mingi kufanya hamasa kwa wananchi na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa mno. Katika harakati za kuwashawishi watu kujiunga na TANU alikumbana na changamoto nyingi sana. Miongoni mwa changamoto hizo, wakina mama walimpa tuhuma kuwa anawaibia waume zao, pia akipewa skendo anafilisi mali za TANU. Pia ilisababisha ndoa yake ya pili kuingia kwenye gumzo kubwa kwa kuwa alikuwa hatulii kabisa nyumbani. Miongoni mwa maneno ambayo alikuwa akiyatumia katika harakati zake ni kuwa anataka kuamsha wanawake waliolala kiakili na kuwabadilisha fikra, mawazo na mitazamo yao na kuwaaminisha kuwa uhuru wa Tanganyika utapatikana kama wanawake watajitambua. Alikuwa akisimamia vikundi vya muziki kama vile Lele Mama, na mara zote alikuwa akitangulia kuongea na umati mkubwa kabla ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hajaanza kuzungumza. Akiwa na umri wa miaka 16 tu, alikuwa ni mmoja kati ya wanawake walioaminiwa katika kuongoza mapambano dhidi ya udhalimu waliokuwa wakifanyiwa Wanatanganyika. Pia alifanikiwa kufanya mkutano mkubwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mkoani Tabora na kufanikiwa kuwa mwasisi mwanamke wa kwanza wa Azimio la Tabora. Baada ya uhuru mwaka 1961, Bibi Titi Mohamed alichaguliwa kuwa mbunge bila ya kupingwa na kiongozi yoyote wa wilaya mbili, yaani Rufiji na Mufindi. Mwaka 1962 mwezi wa 11 tarehe 2, Umoja wa Wanawake wa Tanganyika UWT uliundwa na TANU, ambapo katika mkutano wa uchaguzi wa viongozi Novemba 7 hadi 10, 1962, Bibi Titi alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa umoja huo. Sababu ya kuundwa umoja wa UWT ni kuwa TANU ilitambua mchango wa mwanamke katika mapambano ya kudai uhuru. Wahenga wanasema kila kizuri hakikosi kasoro. Mnamo mwaka 1969 Bibi Titi alikamatwa kwa tuhuma za kutaka kupindua serikali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika kesi hiyo Bibi Titi ndiye aliyekuwa mwanamke pekee kati ya washtakiwa saba. Baada ya kesi kusikilizwa, alikutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Hata hivyo, mwaka 1972 alitoka gerezani kwa msamaha wa rais. Baada ya kutoka gerezani aliendelea na harakati zake huku akiishi maisha ya upweke, kwani mume wake alimtelekeza kipindi ambacho kesi inasikilizwa na vilevile jamii ilimtenga. Mwaka 1991 wakati Tanzania ikisherehekea miaka 30 ya uhuru, Bibi Titi alionekana kwenye mabango ya Chama cha Mapinduzi CCM kama mwanamke shujaa aliyepigania uhuru. Bibi Titi alifariki dunia katika hospitali ya Netcare nchini Afrika Kusini alikokuwa anatibiwa. Kutokana na mchango wake kabla na baada ya Tanganyika kupata uhuru, moja ya barabara za jiji la Dar es Salaam imepewa jina lake. Hayo ni machache yanayomhusu mwanamama huyo. Usikose kupata mengi na mazuri ukiwa ndani ya Busara za Binti na Rahma Kibasi.